Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea pesa, lakini tunauliza hivi, je, pesa inaweza kumbadilisha mtu? Eti Rebecca, unadhani pesa inaweza kumbadilisha mtu?
Inaweza kumbadilisha mtu, lakini kuna mambo mengi ya kuyaangalia, ndio ambayo tutaenda kuyaangalia. Kwa nini kuna watu ambao wakipata hela wanabadilika na kuna watu wengine wala hawabadiliki, inakuwaje? Ndio tuanzie hapo.
Oh, okay. Na hiyo kubadilika ndo tunaongelea, tutaenda kuongelea, inabidi tuongelee kubadilika. Kuna kubadilika positive na kuna kubadilika kwa negative. Kwa hiyo lakini leo kwa sababu tunajua kwamba mwingine akipata pesa anaweza akabadilika kwa positive akawa better person or whatever, lakini mimi leo ningependa labda tuanze na je, niulize hivi, je, wewe umeshaona mtu ambaye anaweza akawa amepata pesa alafu pesa ikambadilisha in a negative way?
Negative. Yani kampelekesha. Hela imempelekesha.
Yaani sijui hapo inakuwa imempelekesha au yeye ndo anakuwa anaipelekesha,
Eh? Wanapelekeshana tuseme.
inampeleka yeye. Wana
Wanapelekeshana. Wanapelekeshana. Kwa sababu kuna wale watu yani akiwa na hela, yani mawazo yake yote hela, kila kitu hela. Yaani mkikaa tu mimi ngoja niende bwana, kuna dili la hela. Yaani kila hela.
Ila kabla hujaenda mbali bwana, kabla hujaenda mbali, ngoja nikuchekeshe.
Hela.
Sijui kwa Kadude nafikiri alituma, sijui alituma, nilikatoa kwenye grupu gani? Unajua kwenye kukua kwenye magrupu mengi nayo. Kuna kitu nilikuta, nafikiri sikukutumia, sijui kalikuwa kameandikwa hivi, pata hela tujue tabia yako.
Ehe, umeona? Na ndio hivyo ilivyo kweli.
Pata hela.
Pata tujue tabia yako. Kwa hiyo ina maana Joy, lile swali la kwanza la kusema hela inambadilisha mtu, no, hela inamuonyesha mtu jinsi alivyokuwa yani that is the real person, yule ambaye mwenye hela ndio real person.
Yeah. Ina bring up, ina bring out the real person.
Ina bring out the real person.
Ina bring out the real person. Yeah.
Kwa hiyo kama mtu
Na ndio maana unaweza ukashangaa kwa kusema hivyo. Nakumbuka kuna watu wanasema hivi, huyu alikuwa kapuku kama sisi tu, yaani amepata siku hizi ametudharau. Wapo hivyo.
Kumbe alikuwa na dharau, alikuwa na hela tu.
Kumbe alikuwa na dharau, lakini mlikuwa muioni kwa sababu alikuwa hana kitu cha kuwafanya mkamuona.
Hana cha kudharau, hana cha kudharaulia.
Ehe. Yeah. Mwingine anaweza akasema, yani huyu tangu wapate hela au tangu kwao wawe vizuri, siku hizi hata hatusalimii.
Kumbe alikuwa anawasalimia kwa sababu
Kumbe alikuwa hataki, anaweza akawa alikuwa anawasalimia kwa sababu inabidi tu. Umeona eh? Lakini kwa sababu ya vitu kama hivi, mi Rebecca, ndo maana naogopa kwamba mara ingine, ndo maana Mungu anaweza akawa habariki watu fulani kwa sababu ya kile kitu ambacho kitatoka ndani.
Anamwangalia ndani, ehe, kwamba hii itampoteza. Na unajua na mimi hata ukiangalia Joy, huku watu wanachezaga hizi lottery eh?
Umeona eh?
Na malotari ya huku ni zile mihela mingi, mtu anapata milioni sijui mia moja paundi, niambie pukutu putu.
Yeah. Na hela.
Kuna mmoja nakumbuka alipataga milioni 100 mpaka alikuja kufungwa jela eh? Anaenda ananunua magari, anaenda kununua magari, alafu anaenda na crash tu mtaa mzima na crash, alafu si anaweza kuwalipia. Alinunua yard, anaenda ananunua magari, anaenda anaendesha
Yani hapo hapo ujue ndio hapo ndio ujue yule alikuwa hajazizoea hela. Unajua unatakiwa upate hela ufike sehemu uizoee.
alafu hela hela
Sasa huyo hakuwa ameizoea, ilikuja nyingi ghafla, pap, ikamtia wazimu. Unajua ni kweli wewe unaendaje? Kuna yule mwingine Rebecca, naye alikuwa na manguvu nguvu, naye akawini hivyo hivyo lottery, sijui yeye alipata milioni pounds hizo, sijui milioni 100 naye sijui milioni 2 zile, lakini kwa pound ni a lot of money. Naye akaanza anaingia baa anapiga watu, akipiga afa anakwambia I'll pay you.
It's a lot of money.
In the end, in the end mpaka hela zikaja zikaisha. Nikaja nikakutana na mtu mwingine naye akasema kuna Mswahili mwingine naye alikuwa Mkenya, naye alicheza lottery sijui akapata, yeye alipata kwenye hizi laki sijui 300,000 sijui 200,000 na lakini bado is a lot of money, kwa sababu wewe angalia hizo 300,000 izidishe mara 3,500 ili upate hela ya Tanzania ni bei gani?
Zinaisha, zikamtia mawenge. Ah, ni nyingi, ni nyingi sana.
Is a lot of money, lakini unajua ilikuja kuishia hana hela, na ndio maana unaweza ukakuta mara nyingine kwamba kweli ukiipata hela ukashindwa kuizoea, mkashindwa kuzoeana na hela, itakudrive crazy.
Crazy, crazy.
Na
Na ndio maana Joy, watu wanaopataga urithi wanakuwa driven crazy.
na ndo
Na unajua ndio maana watu wanasemaje, ushauri unakuwaga hivi, kama wewe ni mzazi una biashara, mfundishe mtoto wako biashara toka mdogo, mfundishe mtoto wako kushika hela toka mdogo. Sio eti baba wewe ndio mshika hela, wewe ndio manager, wewe ndio director, wewe ndio CEO, wewe ndio kila kitu. Ukifa unamwachia kampuni, aliwezi kuisha, hajazoea hela, hela haijamzoea.
Hawajazoeana, Hajazoeana na hiyo kitu.
Hawajazoea.
Kwa hiyo yeye pesa ikitaka kumzoea yeye ndio yani anaikataa.
Wanakimbiana.
Ah, pesa sasa si imeshakuja, yeye ndo anaikimbia sasa, kwa sababu inabidi aitumie vibaya iishe ili apate shida.
Pesa. Yeah. Okay. Iishe, apate relief.
Umeona? Kwa hiyo yeah, na ndo maana nachekaga siku moja, napendaga mimi viclip vya Mgogo, alisema hata kwa kanisani tu akasema hivi, bwana mkiwa mnafanya michango michango hii ya kanisani, hebu angalia mtu mwenye tuela ndio umpe ashike hela. Ukimpa mtu mwingine ambaye hana, unampa majaribu, which is true.
It's true. Kweli. Yeah.
Unaona, lakini mimi nasema ni attitude ambayo mtu anayo ndani. Ndio maana unaweza ukakuta mtu hana hela akaja akapata hela, asiwe vibaya, labda sana yeye akakumbukia shida aliyokuwa nayo, akataka kuwa mwema kusaidia wengine more. You understand? Kwa hiyo yule ndivyo Mungu alivyomuumba, au yule ndio karakta yake ya ndani ipo. Kwa hiyo ina come out kama tulivyosema kwamba pesa haimbadilishi mtu, ila inamzindua jinsi roho yake ilivyo, ndio anazindulika sasa, ndio he, ukinipigia simu
Ndio inatoka. Kumbe wewe ndio ulivyo.
nakwambia hivi, kuna watu kweli wakipata hela, mlikuwa kwenye level moja, level ina change, wewe unakuwa umeshakuwa sio level yake.
Inabadilika.
Umeona? Kwa hiyo hata kukusalimia anaweza akaona nahangaikia nini. Kwa hiyo ina maana mi nasema hicho ni kiburi ambacho kinakuwa kilikuwa ndani, ndio kinaibuka. Kuna mwingine nimeshawasikia watu wengi sana hivi. Ushaonaga kwa nini watu wanakuwa wanakasirika, wanakasirikia mtu kwamba yule, hujasikia mtu anasema hivi, yule usione mi ndio nimemsaidia, eh? Lakini sasa hivi hata simu anipigii, hata salamu sipati. Wako hata wazazi wanaolalamikia hata mpaka watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu mtoto alikuwa vile, lakini alikuwa bado hajashika hii kitu inaitwa pesa.
Hela haijampa kiburi, kiburi cha pesa wanasemaga kiburi.
Sasa pesa imekuja kumzimua kwamba sasa hivi unaona wengine hapa tutakaa tutasema, ah, nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Yeye anasema naweza kila kitu, I can do anything by myself.
I can buy anything.
Unamwambia nini sasa? I don't need you. Unamwambia nini?
Umeona?
Kwa hiyo jamani, as much as pesa ni nzuri kweli, pesa haimbadilishi mtu. Pesa inatoa kile ambacho kilikuwa ndani ya mtu, na ndo maana hii kukaa mara nyingine tulikuwa tunasema jamani, pesa. Ndo maana mara nyingine tunakimbilia kusema pesa mbaya. Pesa sio mbaya, eh?
Pesa sio mbaya, mtumiaji.
Ah, pesa nzuri sana tena ina solve matatizo mengi, lakini wewe unayeipata ghafla au wewe unayeipata ambayo iwe ndio kama ya urithi hujaitegemea, inakufanya nini?
Yaani kiufupi pesa haitakiwi kutumikie, wewe ndio uitumikie.
Umeona eh?
Pesa ndio
Haitakiwi ikutumikishe, unatakiwa wewe uitumikishe ikutumikie wewe.
Yes, wewe uitumikishe. Yes, ikutumikie wewe.
Eh.
Yeah, kwa sababu kuna mara nyingine unakuta pesa ndio inakupeleka mbio, umeona, inakufanya ujione wewe tena sio wewe, ni mtu mwingine, lakini sio kweli. Na kweli kama Biblia inavyosema, pesa ni jawabu ya mambo mengi, ni jawabu kweli, kwa sababu hata tukiangalia hata Injili inaendaje sasa watu wasipopelekwa na pesa?
Ndio yeah, haiendi bila nani, kila kitu
Haiendi. Kila kitu kinaenda bila nani.
kila
Kwa hiyo tusijidanganye, inasaidia, lakini isitufanye sisi ndio tukawa obsessed.
tukawa wabaya au isikufanye wewe ukajiona you are more important than anybody else in the world. Yeah?
Yeah.
Ni kweli kuna vitu vingine vinatukujaga, minaweza nikasema pia automatically, na upande mwingine wa asiyekuwa nacho naye akimwangalia tu ambaye hela zimeanza kuzoeana na mwingine, anaanza kumwona ah, yule anajidai. Mara nyingine ni perception za watu, sio?
Yeah.
Lakini hatumwongelee huyo ambaye anakujaji.
Hiyo huwezi kusai.
Wewe unaweza ukamjaji mtu wrongly. Mimi unaweza ukaniangalia hapo ukasema da, bling bling huyu nini nini, kuna bilioni imekaa somewhere, ila nimemwomba ameninyima. Mama, inatakiwa ukae uangalie Mungu anasema nini. Mara ingine inaweza ikawa ndo unafanya ile kwamba bwana, hebu pesa tuwe na undugu, tuzoeane. Leo ukiamua kuja mwingi, karibu.
Kesho umeamua kwenda kwa wengine, nenda, lakini usiondoke kabisa na mpaka na vifaranga vikaenda. Ah, ah. Baki baki, at least hapo mmezoeana. Ina maana ukiwa nacho hauna shida, ukiwa huna haikustress, kwa sababu unaridhika na kila situation ambayo Mungu anakuweka.
Amekupa, amekupa.
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, japo tunaongea kama utani, pesa ambayo ni nzuri sana inaweza ikafanya watu wengi sana wakaenda ambako siko, wakaenda motoni, wakati ndio unatakiwa ukiwa na pesa basi ndio mimi najiulizaga sasa, ukiwa na hela si ndio unatakiwa uwe na Mungu, kwa sababu huna shida, hamna kingine kikubwa cha kukusumbua sumbua, kwa sababu you can just tatua tatua tatua. Kwa hiyo una muda hata wa kusema Mungu, leo mimi siendi kokote bwana, naenda wapi wakati na milioni 10 zimekaa hapo kwenye nani? Hebu ngoja nikae nitulie, hizi milioni 10 ni za kutumia labda kwa siku 3, hazina shida, mimi ngoja nikuombe Mungu. Lakini sio hivyo, unakuta kweli inamzindua mtu, anafikiria because I have a lot, sina sababu ya kumtafuta Mungu. Umeona eh? Hiyo ndio sababu nyingine ambayo inakuwa pia pesa inaletaga kiburi kwa wasioweza kuizoea au kuzoeana na hela kwa haraka. Pesa inaleta chuki, eh? Na pesa inaweza kukufanya ukawa mbali na Mungu. Kikubwa ni hiyo hasa ya unapokuwa sasa ndio umefanikiwa. Je, utaacha roho nani pesa yako ikufanye ukosane na Mungu?
Unajua umenikumbusha nini ulivyosema hivyo? Umenikumbusha nini kwenye I think ni Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8 na 7, wakati wana Waisraeli sasa ndo wanakaribia kufika kwenye nani sasa nchi ya ahadi. Musa ndo alikuwa anaongea nao, anawaambia maneno Mungu aliyowaambia. Mungu alikuwa anawaambia hivi, sasa ndugu zangu, karibu mnaingia katika ile nchi yenye maziwa na asali, mtakapofika huko mtafanikiwa. Sasa msije mkashiba, nachekaga ukisoma huo mstari, eti msije mkashiba mkasahau, sababu kumbe hata Mungu anajua kwamba tukishashiba vitumbo vikishajaa
Anajua ukishapata lazima wengi wanasahau, wengi wanasahau. Kwa hiyo na Mungu ndo alikuwa anawapa hao mawaidha,
vitumbo anawaambia mkifika huko mkinisahau nitawaletea hiki. Ndo akaanza kuwaletea nitawaletea adui zenu waje wale hizo vitu vyote hivyo ambavyo mnavyovilingia, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini yote ni kwa sababu nini? Mungu anajua kwamba kuna watu kweli tukifika sehemu ambayo ni comfortable zone,
tukamsahau Mungu.
Hata maombi yanakuwa Baba, katika jina la Yesu, amen. Asante Bwana Yesu.
Ah, tena Baba katika jina la Yesu, au unapiga ishara ya msalaba, unajifunika, unalala. Hey, kwa ulokole atasema najifunika kwa damu ya Yesu nalala kwa jina la Yesu, amen.
Ehe.
Eh? Oh, Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo kweli pesa ni nzuri, lakini yani huwa inatoa. Na kuna mwingine ambaye sasa alikuwa ndio maskini, hapigi kelele, hafanyi nini, hata hamumjui karakta yake. Akipata hela, yule ndo anaanza kusaidia watu wenye shida, yule ndio anaanza kuwa kwenye society anaonekana. Yaani kwa kweli pesa nayo ina mambo yake. Kuna mwingine ndo akishapata pesa tu hafiti kwenda kwenye society. Eh? Kwa nini? Kwa sababu imemchetua, amejijua, mimi ngoja niwatafute wa matawi ya juu wenzangu. Haya, kuna mwingine ndio sema jamani, kumbe mtu ana roho nzuri, tulikuwa hatujui. Hujasikiaga hiyo?
Kumbe alikuwa hana resources.
Yeah. Kwa hiyo ehe, kwa sisi kuongea hivyo ni kwamba tunajaribu kusema hivi, tubadilishe nia zetu za ndani. Kama nia yako au moyo wako ni mbaya, hamna mtu asiyejijua kama ana roho mbaya au ana roho nzuri. Unajua, we all know ourselves, eh? Kuna vitu ambavyo unajua kabisa kwamba hiki mimi Rebeka kwa nguvu zangu siwezi hiki, hiki Mungu peke yake Bwana ndio anaweza akanicontrol, au hiki Mungu akichange.
Mi siwezi kufanya.
Kwa hiyo tumuombe Mungu ili kwamba tusije tukakuta tunakataliwa, yani Mungu anaacha kuleta baraka zetu kwa sababu yeye anaujua moyo, na kwenye neno lake anasema mimi ninachunguza moyo na nini na viuno.
Mioyo.
Hivi kwa nini aliunganisha hayo maneno mawili? Anachunguza moyo.
Najua ndugu yangu na viuno.
Umeona? Kwa hiyo Mungu anayechunguza anaweza akachungulia kana huyu Joy huyu nikimfikisha kwenye level ya nani labda, eh?
Level 10. Level 10 atawakanyaga wenzie.
Umeona? Au atafanya hivi. Kwa hiyo unakuta zinapunguzwa, zinapunguzwa, au ndio anakuwa anajua kwamba na wengine kweli wanaweza wakabadilika wakajibadilisha wenyewe. Ulikuwa uko vizuri, Mungu akakutrust akakupa, lakini all of a sudden ndio ukabadilika tena, eh? Ukakuta sasa pale unapobadilika unafanya mabaya, kwa sababu tatizo tunapotenda matendo mabaya Mungu hakukavi.
Unakuwa karibu na shetani. Kwa hiyo shetani anakuja anaiba ile mali yote. Unaona? Kwa sababu kuna moja kupata pesa ukajulikana ulivyo, na kuna moja kupata pesa mwenyewe ukajiua, yaani ukafa, kwamba pesa imekuwa nyingi mpaka inakuumiza tena na kuua. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusimsahau.
Na kuua. Na wapo kweli wanaokufa kwa sababu ya nani?
Yeah.
Wapo. Wapo. Kama wakati ule unakumbuka wakati wa ukimwi, wakati mtu sisi eti ndio ana hela, ndio anataka kila mwanamke mara sijui, unakumbuka wale walikuwa wananunuliaga watu magari sijui yamefanana.
Mimi
Ah, jamani, zamani kuoga na story nyingi, watoto wa sasa hivi hawataelewa. Lakini wengi walikufaga kwa sababu ya hela. Mtu anasema mimi na hela bwana, nampata mtu nayemtaka. Yaani hata ukimwi.
Ninayemtaka yeyote.
Jamani, hapana.
Umeona? Kumbe huko unakoenda kumpata unayemtaka, unaenda kuchukua kifo. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba kila kitu tunachokipata, hebu hii pesa ifike sehemu tuzoeane nayo.
Sana.
Tuzoeane nayo katika kila level.
Tuzoeane, tuzoeane. Kwanza sisi watoto wa wafalme, yani kwanza unajua ndio hapo mtu ukishajijua wewe ni nani. Sisi tumeshaambiwa watoto wa wafalme. Mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake ni mali ya baba yako, baba yetu.
Ya Mungu. Sasa.
Kwa hiyo sisi tulitakiwa hivi vitu yani tuvione ni vitu vya kawaida sana. Yani Mungu akikubariki, yani wewe unaona kwamba you know what?
Umeona?
This is my position. Kwanza yani ndio una fit, ni kama koti ulilonunua au umelipima ni size yako, ndio itakiwa iwe hivyo. Umeona?
Umeona? Na obviously ukifikia level hiyo hautachanganyikiwa, ikiwepo ikiwa imeenda kwa mtu mwingine, unajua iko kwa ndugu yangu, nitaenda nitakula kwake.
Lakini Ndio Paulo alikuwa anasema hiyo, anasema nimejifunza mimi kuwa nacho na kutokuwa nacho. Kuwa nacho na kutokuwa nacho.
Na hiyo ni principle ambayo ni ya maisha. Haya maisha tunayo leo, kesho hatuna. Kwa hiyo kama maisha yenyewe, maisha as life, tunaweza kuwa nayo na tusiwe nayo. Nini pesa? Pesa inakuja na kuondoka.
Na kuondoka.
Kwa hiyo tuwe humble, na Mungu anapotubariki tusimsahau.
Kabisa. Kabisa, ndicho ndo cha muhimu. Na hata mahali ambapo hatuna bado tumtumainie Mungu, tujue yeye ndio anayetoa. Na wewe zamu yako itafika, seko yako, msimu wako utafika, na wewe utapata. Tumaini Mungu. Mungu yupo.
Kabisa. Yeah, Mungu ni mwema.
Amen. Sawa basi wapendwa, ngoja tumalizie hapo. Tunaomba kama bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Kutana wakati mwingine. Amen.
Amen.